Tume ya Kitaifa ya Ardhi nchini NLC imeiagiza serikali ya kaunti ya Samburu kuandika bungeni barua kwa kaunti ya Samburu kuhusu kupitisha hoja ya kutaka mashamba yanayozingirwa na utata wa umiliki kurejeshewa jamii. Haya yanajiri baada ya Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC kuzuru mashamba hayo. Mwanahabari wetu Boniface Baraza ana taarifa zaidi kutoka kaunti ya Samburu.
Ni kikao cha wakazi wa Lariak Orok na Longewan kutafuta suluhu ya utata wa umiliki wa mashamba hayo ili kuhakikisha yanarejeshwa mikononi mwa jamii, wafugaji wakielezea masaibu yanayotokana na utata huo wa umiliki wa mashamba hayo.
Tulianza kama mimi mzee, tulianza kuuliza hiyo shamba 1983. Ndio saa hii tumepatia vijana yetu na tunafurahi kama wataenda apewe cheti.
Gavana ndio mtu ya kwanza serikali wetu ya kaunti ndio ametusaidia sana na inashukuru sana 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 sana, na bado inaambia gavana wetu utusaidie uende mbele, ukisaidia sisi, ukisaidiana na hii serikali wetu ya government.
Where I sit, the CC Lands Samburu, I commit within the shortest time possible that these lands, both Lariak Orok Game Sanctuary and Amaya, revert back to the community.
Akizungumza kwenye kikao hicho, waziri wa ardhi wa kaunti ya Samburu England Losenge amelitaka bunge la kaunti hiyo kuharakisha mchakato wa kupitisha hoja itakayohakikisha ardhi inarejeshwa kwa jamii.
Both these parcels must be approved and adopted by the County Assembly of Samburu. So we appeal to the honorable members from the respective wards, Lodokejek and Suguta Marmar, to fast track. From our side, we have already done our bit. We will just write to the assembly to approve based on the documentation that dates back to council days. Based on that documentation, they approve the lands to get back to the communities.
Hata hivyo, tayari baadhi ya wawakilishi wadi wameahidi kupitisha hoja hiyo itakapowasilishwa bungeni.
Tuko tayari kama County Assembly, mimi nikiwa kama minority leader ya hiyo assembly, ikiletwa katika assembly sisi tutapitisha yale ambaye tumeambiwa tutafanye, alafu tuweze kufuatilia kutoka national government ili watu wetu waweze kupata shamba, kwa sababu wamekuwa wakitafuta kwa muda mrefu.
These are pieces of land where the community has requested the county government that it changes ownership to revert back to the community. And it has been very engaging and fruitful because they have been advised on the steps and what to do.
Mashamba hayo yanajumuisha Kelele, Longewan na Lariak Orok.
Baada ya Tume ya Kitaifa ya Ardhi ya NLC kukamilisha ukaguzi wake wa utata unaozingira umiliki wa ardhi katika kaunti ya Samburu na kuitaka serikali ya kaunti hii kuiandikia bunge la kaunti waraka ili kupasisha mswada huo, kibarua sasa kinasalia mikononi mwa wawakilishi wadi kuona endapo watarahisisha mchakato huo au la. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.
Shirika la Msalaba Mwekundu kwa ushirikiano na serikali